Hapa ndo episode 1 ilipoishia. So kama hukutazama, link iko hapo kwa comment section. Jaribu tu kwenda na kuitazama ndo ili uelewe movie zaidi. Sasa movie linaendelea hapa. So yule mwamba ndo akaamua amweleze tu yule mke wa gavana ukweli, kumwambia kuwa yule mwanachini wa gavana si ambaye anataka kuolewa, kuwa gavana ana mwanamke mwingine ambaye anataka kumuoa. So pale ndo mwanadada alipokaa ili apewe ubuyu. Sasa ndo yule mwamba akamuonyesha ile picha ya yule mwenye ambaye anatakiwa amuoe. Sasa yule bibi ya gavana kuona ile picha akakumbuka, ah, hii sura nishawahi kuiona mahali. Sasa akakumbuka huyu mwanadada ndo alikuja pale kwake kama alikuwa amekuja omba kazi, kumbe alikuwa ana mishe zake. Akatoka hadi kwa yule mwenye ambaye alimleta akamuuliza, unaweza kuniambia Maya yuko wapi? Akamwambia Maya siku hizi anafanya kazi za kusimamia nyumba. Akasema kwa hivyo uliniletea mtu ili aje awe mke mwenza, kumbe hata huyu alikuwa hajui hiyo story. Kwa hiyo sasa wewe uliniletea mke mwenza, hiyo ndo nakuuliza. Sasa kuanzia leo mimi ndo nachokwambia sasa, hata kazi hapa huna, nimekufuta kazi na sitaki kukuona tena hapa kwenye kampuni yangu. Kikweli huu mwana mama alikuwa amecharuka kinoma noma. Sasa pale sasa tunatupwa huku kwa huyu gavana, akawa ankuja kwa kina huyu Maya, akawa ankuja mzee kuwa anataka atoke dina na huyu mwana dada. So yule gavana akaenda zake hadi kwenye ukumbi fulani ambapo alikuwa ameenda akapati. So pale watu walikuwa wamejaa fure fure, yani kila mtu alikuwa amealikwa, yani wale wanasheria hadi wale wanachini wake wote walikuwa wako, lakini kasoro mtu mmoja. Gesi nani ambaye hakualikwa ni mke wake, maana anajua furugu lake venye linakuaga. Sasa pale alikuwa amekasirika kinoma noma, huku ndo sherehe ilikuwa imenoga, yeye alikuwa anaangalia tu kwa TV. Tunamwona huku gavana akiwa anafura kinoma noma. Sasa tunapata huyu hapa mfawidi ndo akawa anaongea pale na mike ili anamwalika gavana. Gavana kufika pale watu wakawa wanapiga makofi, kweli inaonyesha gavana watu walikuwa wanampenda kinoma noma. Sasa huku mke wake ndo akawa anakasirika sana, anasema mimi nilijitahidi, nilikupa kila kitu, nilikusaidia hadi ukafika kwenye huko, alafu leo ndo unanionyesha hivi. Sitakubali kabisa, sitakubali. Mimi lazima nitakuonyesha, lazima nitakuonyesha mume wangu Salim, lazima nitakuonyesha. Huku tunaonyesha penzi lilikuwa loleshanoga, na mwamba akasema kuwa atamuoa yule mwanadada soon. Huku mke wake ndo amecharuka akasema lazima atalipiza kisasi. Je, atalipizaje kisasi? Tunajua tu huko mbele mbele. Haya, sasa baadaye after mume wake amekuja, yule mke wake akamfuata, akampigia magoti, akamwambia mume wangu, naomba unisamehe kwa yenye yote ambayo nilikufanyia ambayo hakukufurahisha. Mimi nimejirudi, najua kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Kwa hiyo naomba unisamehe. Mume wake akamwambia hakuna shida, mimi nimekusamehe kama umetambua makosa yako. Sasa lakini yule mke ndo akamwambia kuwa sawa, najua umenisamehe, lakini kuna kitu ningependa kuomba kutoka kwako mume wangu, kama hautojali. Ndo mume akasema sawa, unaweza ukaniambia chochote. Ndo pale mwanamke wake akamwambia kuwa mimi ningeomba uende kwa media zote na kuambia kuwa ile ndoa ambayo ulikuwa unataka kuoa ni uongo wala sio kweli. Lakini mume wake kusikia vile akasema hilo haliwezekani, mimi lazima nioe mke na wewe ndio umesababisha hadi sasa mimi natafuta mke mwingine, yote imesababishwa na fujo zako. Mke wake pale akacharuka kikweli kweli, kumbe hata hakuwa ameenda kuomba msamaha, alikuwa ameenda kufanya tu uthibitisho kama mume wake anaoa kweli. Hii ilikuwa show show kabisa, na akasema lazima sitakuacha salama mume wangu, niue niue niue. Yaani ilikuwa fujo vurugu, na sote tunamjua mke wa gavana venye anakuaga. Haya, tunatupwa huku siku iliyofuata tunapata hao ambao wawili ambao walikuwa wanapeleka gari hilo likasimamishwa na polisi, wakauliza nini mnapeleka nini? Ambaye sisi ni wafanyakazi wa bibi ya gavana mdogo na tunafanya kazi ya kusafirisha watoto wadogo ambao hawana wazazi, mayatima, ili wakatumike kama makahaba ama maprostitute. Kwa hivyo nyinyi mnafanya kazi na gavana yeye, hata huoni number plate imeandikwa Salim. Akamwambia sawa, tupate kadi ya serikali. Sasa kumbe hata mwamba hajui kadi yenyewe ni ipi. Ikaonekana huyu jamaa jau sana.
So huku tunatupa kwa yule mwamba ambaye ni mchunguzi. Sasa kumbe alipata hii fomu ambayo mume wake alikufa na jamaa alikuwa yuko nayo chumbani anazagamua. Mara akapigwa simu na huyu gavana akauliza, je, umeona habari ambazo zina trend kwa mitandao? Jamaa akawa hajui, so akapitia, ndo akapata habari ambazo zina trend ni habari za kuwa yule mke ambaye anatakiwa kuolewa na gavana kumbe ni mtu ambaye anasafirisha miili ya binadamu ambao wanatumika kama maprostitute. Huku tunatupa kwa Maya mwenyewe akawa haamini, na maana anajua hakuna biashara kama hiyo ambayo anafanya, lakini sasa ndio hiyo ameshawekelewa. Je, unafikiria nani ambaye amehusika kwenye hili jambo? Haya, sawa, tutajua tu huko mbele mbele. Huku tunatupa kwa hawa wamama ambao walikuwa wanakuja sumbua hapa, hati wanasema wanataka kumuona gavana. Haya, huyu mwamba ambaye ndio yule mchunguzi akamwambia gavana haizionekana kwa sasa na nini mnafaa kuenda. Wale mama wakaanza kuvua nguo moja moja, wakisema sisi hatuendi mpaka tumuone gavana. Sasa hakuna kumuona gavana, nimesema hapa haonekani leo. Sasa kama mtanisikia mimi nitawaitia polisi mje mpigwe viboko. Wale kusikia vile ikabidi wajichenge. Huku tunapo kwa mke wa gavana akamfuata yule mwamba asema, unajua mimi nina siri zako kama zote, kwa hiyo ukitaka siri zako nisiziseme basi wewe uende kwambie gavana wale mama wanataka kumuona. Je, ana siri gani ambayo anazijua? Kumbe huyu mwamba ndo alimuua yule mke wa yule mwana dada pale mwanzo mwanzo wa movie. Sasa hapa ndo tunabaini ukweli, na huyu mwanadada ndo anajua huyu ambaye ni mke wa gavana, ndo ile siri ndo alikuwa ameitunza, ndo maana anaitumia ile siri ili kumtumikisha huyu mwamba. Na kwa nini amuue? Kumbe walipanga njama amuue ili yeye ndo apate kile cheo cha yule mwamba cha OCS. Oh, sasa hapa ndo tunaendelea na movie. Sasa ndo huyu akamwambia mwamba kuwa najua mimi nina siri zako, so unafaa ufanye chenye mimi nataka ama mimi nitakuunguza. Mwamba akaishiwa pawa kama Mbosso, ikambidi afanye venye huyu mama anataka. Hii ilikuwa ngori kinomanoma. Sasa yule mwana mama akamwambia kuna mchongo ambao nataka tufanye. Haya, hawa ambao walikamatwa na mapolisi wakaelezea venye kazi yao huwa inafanya. Sema sisi ni wafanyikazi wa mke mdogo wa gavana, na huwa tunafanya hiyo kazi ya kusafirisha miili na watoto wadogo wakatumikishwa kama makahaba na wakauze mwili ama tuchukue viungo vyao tuviuze nje ya nchi. Yule polisi akawa anashangaa. Akasema inakuwaje tena? Ambe ndo hivyo. Sasa gavana huko akawa anapigwa na Maya simu, lakini akawa anazikata, hataki kabisa kushika. Huku Maya akiwa yuko na familia yake, mara wakiwa wanapanga, mara ndo polisi wakafika. Wakauliza yupi Maya? Mbea ni mimi, unashtakiwa kwa kosa la kusafirisha mili ya binadamu na kutumia namba plate ya serikali kimagendo. Haya, yule Maya akakamatwa na akapelekwa zake gerezani. Haya, huku tunatupwa kwa huyu mwana mama ambaye ni mke wa huyu gavana, akiwa ako hapa na gavana na mshauri wake, akawa amefika, unataka kwenda wapi? Hem, kaa hapa niwapatie makavu yenu, kaa hapo. Huku mwamba akakofu, yani akakoa. Unakohoa nini hapa? Wewe pia najua siri zako. Haya, akakaa. Haya, ulikuwa unataka kumleta mke mwingine, kumbe mke mwenyewe ndo huyo ambaye anafanya kazi mbaya za kusafirisha miili ya binadamu. Kwa hiyo ulikuwa unataka hadi sisi hadi atutoe mafigo akayauze. Yani ilikuwa noma noma sana pale. Sasa huku kwengine ukweli sasa ukawa unaanza kujulikana, maana kuna picha fulani ambao walipiga zamani ya yule mwamba ambayo ilikuwa inafanya uchunguzi, na kwenye ile picha kulikuwa na ile ringi ambayo ilipatikana baada ya kifo cha yule mwamba. Sasa jamaa akapiga simu kwa yule mwenye alikuwa anatayarisha zile picha, akamwambia hiyo picha basi nataka unitumie. Akamwambia picha basi nishaituma tayari, basi nataka nikufanyie malipo. Sasa malipo yamelipwa tayari, sasa kama kuna chengine unaweza kuambia kama malipo yamelipwa. Mwamba akaishiwa pawa, akawa anajua kabisa ukweli unajulikana kwa yeye ndo kamua yule mwanadada. Siku iliyofuata yule mwanadada akaletwa zile picha za watu wenye ambao wanashukiwa walihusika kwa kile kifo. Haya, kufika kule akaona ile picha, kuangalia akaona ile ringi na yule mwanaume ambaye Ana sasa amemkubali kama mpenzi wake, kumbe ndo alihusika kwenye kifo ile. Bado anazuba kuweka kadi ya mtu na nyuma akawa anamnyonga, anataka kumaliza, lakini kwa bahati nzuri polisi wakafika na wakamwambia mwachilie. Yule mwamba kusimama akaambiwa avue kofia, kuangalia kumbe ni yeye. Huyu mwanadada hakuamini kabisa kama huyu ndo anaweza kuwa ndo kamua mme wake, na habari sasa zikawa zishatapakaa. Ndo huyu mwanadada akafikiria venye alimsikia mme wake anasema kabla hajakufa ulikuwa ampewa kazi fulani ya kuua mtu na akakataa. So mwanadada akauliza, mbona vitu vyote haukusema mapema? Akasema mimi nilijua huyu mwamba ni polisi smart sana, so kama ningeenda kichwa kichwa hakuna ukweli ambao wote ambao tungebaini. Sasa mwamba akaambiwa aseme ukweli, mbona alimuua yule mwamba? Ndo akaelezea ukweli kuwa alifanya vile ili apate cheo chake, na hiyo njama yote ilifanywa na mke mkubwa wa huyu gavana. Da, yani ilikuwa noma sana, na akasema vitu vyote vibamba vimetendeka hadi ile ya kusafirisha mili ya watu ni stori ya uongo, hakuna kitu kama hicho, maana ni mke wako ndo yote aliyapanga baada ya kusikia oh, unataka kuoa. Sasa hiyo ndo ikawa anamtumia mimi ili kufanikisha mambo yake. Yani mke wa gavana akawa ashaishiwa pawa, hamini kama ndo anachomwa hivyo. Yani ilikuwa kinomanoma sana, maana mwamba alimwaga ukweli wote ambao unamhusu huyu mwanamama. Yani ilikuwa mbaya sana, yani ukweli wake wote na maovu yake yote yakawa yamejulikana. Mwanamama yani aliishiwa pawa kinomanoma. Sasa mwamba ndo akaelezea kila kitu chenye kilitokea huko mwanzoni. Wale kwamba hawakuamini kabisa kama hiyo kitu ndo ilitendeka. Yani nakwambia mwamba alimwaga ukweli wote bila hata kubakisha chembe moja. Yani mwamba aliropoka kama amemeza memory card. Yani hii ilikuwa kinoma noma sana. Yani huyu hadi huyu mwanadada ambaye alikuwa ndo ashamkubali kama mpenzi wake akawa haamini, huku mke wa gavana ndo akawa anashika masofa haamini kama mambo yake yamejulikana namna hiyo. Gavana akawa haamini. Sasa akaulizwa gavana, vipi kuhusu mke wako, tunamfanya nini? Gavana akashangaa amtetee ama asimtetee, lakini gavana akasema mchukue na mumpeleke korokoroni, ye ni muhalifu. Mke wa gavana akaja naye akasanywa, hakuamini kama mume wake ameshindwa kumtetea. Na hapa nadhani ndo nakuwa mwisho wa huu nyama, lakini mimi hii movie sijaipenda, sijui nyinyi kama mmeipenda, maana ina mambo mengi, ukitaka kuelewa huku unarushwa huku, lakini na imani umejifunza kitu kutoka katika hii movie. Ningependa uweze kusubscribe, kushare, tupate kwenye movie inayofuata. Mimi naitwa Poni, asante kwa kunisikiza. Goodbye mafans wangu.